Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Waislam, tunamshukuru Allah, tunamsifu muumba Mwenyezi Mungu ambaye aliumba kifo na uhai ili kukujaribuni au kutujaribu nani ambaye atakayetenda matendo mazuri. Leo tumesimama katika siku nzuri sana. Leo tariki 20 za mwezi mtukufu, au leo tariki 20 za mwezi wa 8. Leo ni siku ya kugawa madaftari. Leo ni siku ya kugawa vifao vya shule kwa watoto au kwa watoto wetu mayatima. Ndio hawa wamekusanyika pamoja na wazazi wao, tukiwa hapa katika msikiti wa uwanja wa Laidi Buterere. Kiongozi na msimamizi wa ugawaji wa madaftari, vifao vya shule ni Imam Masudi, kiongozi wa msikiti huyu huyu wa uwanja wa Laidi. Kwa kweli Waislamu, ni faraja kubwa sana tukiwa na watoto wetu hawa kama jinsi mnavyowaona. Ni huzuni, ni huzuni. Jamii inahitajia wasaidiwe, lakini wenye kuwasaidia ni wanani? Yule yule ambaye amefuata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi Mtume alivyosema, yani mwenye kuwalea mayatima, mwenye kuwasimamia mayatima, mwenye kuwavuta jasho mayatima, mwenye kuwafuta machozi mayatima, yeye na Mtume watakuwa sambamba katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hawa ni watoto wetu mayatima ambao mnakaowaona. Tujongeni, tuendeni msikitini. Wanakuja kuchukua vifao vya shule, masha Allah.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo katika siku ya leo mashaallah tumejumuika na watoto mayatima. Kama jinsi tunavyoona tumewapa madaftari, kalamu na late na hata zile bwati mashaallah. Katika siku ya leo unasema nini kuhusiana na furaha ya leo ya watoto wetu mayatima?
Kwa kweli leo tuna furaha kubwa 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 sana sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ametuwezesha kuja kuchukua makae ya watoto kutokana na riziki ambayo Mwenyezi Mungu aliyetujalia kwenye siku hii ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu wale walijaliwa kukumbuka mayatima, Allah walipe kila la heri, awaongoze katika kazi zao na wazidishie riziki kubwa kubwa yenye heri, na tusiishie hapa, na wao pia wasiishie hapa, wazidi kuwakumbuka mayatima insha Allah. Kila yule alikitoa kile kidogo, Allah mzidishie kila la heri. Yule alifanya kizuri hakiwezi kuishia hapa duniani, atakipata kesho ya Kiyama kwa Allah tabaraka huwa taala. Ukitafuta zuri utalipata zuri, na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwakumbuka insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, mama yetu ameyazungumza mazuri sana. Mama yetu ametoa shukrani kwa niaba ya wazazi ya watoto ambao wanawalea mayatima. Bado watoto wetu tuwaulize kidogo tu sana. Dada, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona umebeba makae sawa eh?
Ndiyo,
Unasema nini katika siku ya leo?
Mungu awazidishie kila la heri, wapate wabaki wanapata riziki.
Amin. Mashaallah. Na kaka, na wewe unasemaje kuhusiana na makae? Naona umebeba makae sawa eh? Unasema nini?
Mungu awazidishie, awape na riziki, awape na pepo.
Amina. Mashaallah. Na wewe dada yetu huko nyuma, na wewe unasema nini?
Mwenyezi Mungu afungulie milango ya riziki na atuzidishie kupata riziki, afungulie milango ya riziki.
Amina. Amina, amina. Amina. Mashaallah, hizi ni dua za watoto wetu wakiwaombea wale wafadhili waliotufadhili. Mashaallah, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee sadaka zenu wafadhili wetu. Muwe karibu na watoto mayatima, tukikutangazieni tena mara ya pili, muwe karibu na kuweza kuwasaidia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nadhani hawa ni watoto wetu mayatima, tumewapa daftari, vifaa vya shule zaidi ya watoto 30, alhamdulillah. Na hata wengine bado wanahitajia daftari au vifaa vya shule. Tunakuomba wewe mtazamaji, hawa ni watoto mayatima, watoto mayatima bado wanahitajia mazuri kutoka kwako wewe. Tuwatendee haki mayatima, tuwe karibu nao, tushikamane. Ona leo tumewapa vifaa vya shule watoto, na bado wanahitajia viatu, na bado wanahitajia begi la kumgongo kuweka daftari. Kama sio kukimbilia wewe ndugu yangu, masha Allah, hawa ni watu wako nao karibu, wazazi wao wamefariki, wameondoka dunia, mashallah, wamewaacha watoto duniani. Kuna watu wasiojiweza, wako ni watoto wetu. Kwa nini tusishikamani, tuwe pamoja, tuwasaidie hao watoto, maana wanahitajia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ile ile, yule ambaye atakayemlea yatima, ukawa karibu na yatima, ukamsaidia yatima, sawa vifaa vya shule, viatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia wewe kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pepuni. Na ole wao wale ambao wanaotumia mali za mayatima kwa dhulma, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama, na wale ambao wanayokula mali za mayatima kwa kuwadhulumu hao watoto hawa, bas inama yakuluna fi butunihim nara, bali wanakula ndani ya matumbo yao moto wa jahannama. Wa ndugu zetu hawa ni watoto wetu kabisa, hawa ni watoto wetu mayatima, na wao walitarajia wawe na wazazi, baba na mama wawe duniani, lakini Allah hakupenda. Na kuomba ndugu yangu Muislamu, popote ulipo, shikamana na watoto. Kama ukitaka maisha yako yawe safi, kuwa karibu na watoto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subra watoto wetu na wajalie subra wazazi wao.
Na wale wenye kuwalea mayatima tunamwomba Allah tabaraka wa taala awe nao karibu na atujalie pepo ya Firdausi sote kwa pamoja. Na wale walitoa sadaka zao kwa sababu ya mayatima, yule ambaye alichangia 200 300 kwa sababu ya mayatima, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala apokee sadaka yake na ajalie sadaka yake iwe katika mizani ya kheri mpaka siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.